Sema hivi, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha. Sikia, maisha alikuwa anayataka, ila ndani yake hayakukaa, akiwa ibadani saa ile ile. Ndivyo alivyoambiwa, hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako. Maana yake alikuwa anauhitaji, wala hukutaka roho za adui zako, na wenyewe alikuwa anahitaji maadui zake wapigwe, bali kama ulivyosema, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Ule mstari wa 12, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe. Mungu anatafuta kanisa wakati huu lililo na ufahamu. Nyakati hizi za mwisho ni nyakati za maarifa kuongezeka. Hekima ya watu wa dunia imeongezeka, uharibifu kutoka kuzimu, maarifa ya kuzimu yameongezeka. Kwa hiyo shetani analiteka kanisa kwa maarifa yake na mafumbo yake, na kanisa linajikuta limeingia kwenye hayo mafumbo bila kujua. Watumishi wengi wanajiuza nafsi zao katika hayo maarifa ya giza. Kwa hiyo Mungu anawatafuta wale wanaendao kila siku kumtafuta, kumwabudu, ili waombe kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu, ila hawakioni. Kwa nini? Kwa sababu wamejitiisha chini yake na kujiondoa. Walipojiondoa, hata lilipoachiliwa neno ili lije kwenye imani walionayo na Kristo, wakalikataa, wakashindwa kuliamini, wakajikuta wakahesabiwa hivi hawakumwamini Kristo aliye neno ndani ya huyo aliyetumwa. Kwa hiyo waliposhindwa kumwamini, wakaondolewa kwenye raha waliopewa na kuahidiwa katika Kristo, wakaondolewa kwenye utajiri na mafanikio waliopewa na Yesu Kristo, wakaondolewa kwenye ahadi ambazo Yesu amewaahidi, wakajikuta wanaabudu, lakini maadui ndio wanazidi kuwainukia. Wakajikuta wanaenda kanisani, lakini uchumi wao ndivyo unazidi kudorora. Wakajikuta wanamtolea Bwana sadaka, lakini maisha yao na uzao wao unazidi kuharibika katika nchi. Ndivyo Wayahudi kilichowatokea, wakajikuta wanaenda, lakini maisha yao ya kawaida, kila siku maadui zao wanainuka, wakakosa raha ya kumtaka Mungu wa Ibrahimu kama walivyokuwa amewaahidi toka Misri. Wakajikuta wanasema kumtumikia Bwana no, hakuna faida. Ndivyo kizazi hiki kinachotema. Kwa nini? Kwa sababu hawaioni raha Yesu aliyoisema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwamba kumbe lile neno hili linaloachiliwa usipoliamini, ile hukumu iliyotajwa kwenye Yohana 3 mstari wa 17 inakaa. Halafu watu wanasema hili neno linawahusu wasijao ambao hawajaokoka. Bwana ameniambia hii hukumu inawahusu watu wake wasipoamini kile ambacho Bwana anakitamka kwa kinywa cha manabii anawaachilia ulimwenguni. Kwa hiyo anaposhindwa kukaa ndani yao, ile raha ndani ya wokovu anaiondoa, na ile akili na hekima anaziondoa, halafu maarifa ya ulimwengu yanajikuta yanaingia. Ndivyo alivyosema katika kitabu cha Isaya, akawaambia, akakirudia Mathayo 15, akasema watu hawa wananiabudu wakiwa mbali. Kwa hiyo kadiri walivyokuwa wakienda mbele zake, wanaongeza uovu uliokuja kuharibu taifa. Kwa hiyo sahihi Bwana anasema rudini kwake, naye atawastarehesha kwa nyakati hizi chache zilizobaki kabla hatujaenda kuila karamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake anaufunua kila siku. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutujalia hiyo neema. Kongamano letu litakiwa lianze leo, lakini limesitishwa kulingana na maandalizi yake kama nilivyotangulia kusema.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwa tarehe zilizotajwa, kama wewe unaifuatilia kuanzia tarehe 21 mpaka 24, tunamwomba Mungu atufanikishie kukamilisha gharama zinazotakiwa. Tarehe 21 sio mbali, sio mbali, ni Alhamisi tu pekee. Kwa hiyo tuna siku chache. Wewe ambaye unaendelea kutuombea ili kufanikisha kazi hiyo, kongamano la Mbeya lifanyike. Wewe ambaye unaendelea kutuchangia sadaka yako ili kufanikisha, maana hiyo ndiyo inayohitajika ili lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza unasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Tatu, maana sisi tuliohubiriwa, tulioamini, tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. 4, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kadiri Mungu anavyofunua, hata wengine wasipoamini haisumbui sana na wala hainisumbui, ila inanihuzunisha kwamba wapate neema ya kutubu na kupewa nafasi na Mungu ili waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena kusema kwamba kadiri nguvu yetu ya kuomba inaposhuka, na ndivyo uharibifu unavyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati baada ya kuyashuhudia yale niliyoyashuhudia, unajua Mungu anapokufunulia jambo lazima akufunulie na mbadala wa hilo jambo ili liweze kufanikiwa kama anavyotaka kutoka kwa yule aliyeonyeshwa kwenda kwa wale wanaosikizishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu kuyaonyesha ni kulitaka kanisa au watu wake waweze kusimama. Sasa wakati naendelea kuomba kwa ajili ya kuwaombea wana maombi waamke, watumishi waamke, wachungaji waamke, vijana waamke, mabinti waamke, kila mtu na nafasi aliyopewa na Mungu aamke. Nikiwa ninaomba, nikachukuliwa katika maono, nikapelekwa mahali ambapo kulikuwa na makundi matano yaliyogawanyika kwa nafasi zao. Makundi matano. Kundi la kwanza lilikuwa ni la wanawake, na kundi la pili lilikuwa ni la mabinti waliofuatana na hao wanawake, na kundi la tatu lilikuwa la wababa, na kundi la nne lilikuwa la vijana wa kiume, na hilo kundi lilifuatana na hao wababa. Katikati ya hayo makundi manne liliinuka kundi la tano ambalo ni la watumishi, waliotenganishwa makundi yao, watumishi wa kiume na watumishi wa kike. Sasa nikaonyeshwa kundi la kwanza la wanawake, walikuwa wamefungwa kitambaa machoni na kwenye midomo, wamefunikwa, yaani kama unavyoonaga mtu aliyetekwa halafu akafungwa kinywa chake, walikuwa wamefungwa namna hiyo. Halafu lile kundi la mabinti lililofuatana na hilo kundi lilikuwa limefungwa mikono. Halafu lile kundi la wanaume walifungwa miguu, miguu yao ilifungwa pamoja na wale vijana wakafungwa. Kisha yule mtu aliyekuwa ananionyesha akanichukua akanipeleka kwenye jengo kubwa kubwa sana, lilikuwa na malango mawili yaliyopishana. Ninaposema yaliyopishana, maana yake yakifunguliwa, moja linaelekea upande huu na mwingine unaelekea upande huu. Kwa hiyo katikati linakuwa lango pana. Ndipo akaniambia, njoo huku, nitakuonyesha kilichoko huku ndani. Wale watu niliowaona wakiwa wamefungwa namna ile, niliwakuta katika lile jumba, lile jengo kubwa, wameketishwa kule ndani. Halafu kulikuwa na walinzi waliokuwa na silaha na wameshika minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nyumba ilionekana ina ukuta katikati. Halafu ule ukuta wa pili kuelekea kwenye eneo lilokuwepo lile kundi, ule ukuta wake ulionekana wa kioo, ili atakayesimama kwenye partition ya kule ya pili awaone walioko kule. Na kulikuweko mlango mdogo uliokuwa katika hiyo partition ya kioo. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza maana yake ni nini? Nini maana ya hao watu waliofungwa na hao walinzi waliosimama? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo yule mtu akaniambia, hao uliowaona ni manabii na wainjilisti na wachungaji na mitume na walimu wa neno la Mungu walioitwa na Bwana katika Yesu Kristo ili wamtumikie.
Nami nikauliza, kwa nini wako hapa? Akasema wako hapa kwa sababu wamehukumiwa adhabu. Wamehukumiwa adhabu. Na hao uliowaona ni walinzi katika ulimwengu wa giza wanaowasimamia ili wasije wakalisikia lile neno wakatoka hapa. Nikamuuliza, kama wako hapa na hawa ndio uliwaita, nani atakayesimama kwa ajili ya kanisa na nchi? Akasema ni hawa. Akaniambia, nami nimewapa nafasi nyingine ya mwisho ili wapate kulisikia neno. Angalia, ngoja nikufunulie hapa. Alinifunulia kitu cha ajabu sana ambacho sijawahi kukiona katika hiki kitabu. Leo ndo nimekiona mara yangu ya kwanza wakati ninasoma hapa. Nimekiona mara ya kwanza wakati ninasoma hapa. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Huu ni mstari, ni wimbo kama wimbo, kila mtu anaufahamu. Lakini nilivyofundishwa hapa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo wewe umezoea kusikia na mimi nilivyokuwa nimezoea kusikia. Ule mstari wa 16 unasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana 20, kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa inakuonyesha hivi, wasioamini ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii, ule mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inaonyesha hivi, hukumu haikuja ulimwenguni, bali hukumu ilikuja kwa walioamini, halafu wakakoma kusikia au wakachoka kusikia na kutokuamini kile wanachokisikia, wakahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu, wenisikilize. Nasema hivi, ngoja nikupeleke hapa, ngoja nikupeleke hapa, unaweza ukanielewa kidogo, unaweza ukanielewa kidogo. Ule mstari wa 21 Yohana sura ya 8 unasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamuwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Mstari wa 13. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Usinisikilize. Yesu aliyokuwa anashindana nao au wanampa shida ni waliokuwa wameamini. Kwa hiyo walikuwa hawaamini anachokisema. Tuko pamoja? Angalia, anasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa angalia ule mstari wa 3 unasema, Mungu akaupenda ulimwengu kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza. Haleluya. Najaribu kukuonyesha hapa, nilipokuwa nafunuliwa, nimefunuliwa mara tatu, nikaambiwa soma tena Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Sasa cheki, wakati Yesu anaongea na Mafarisayo na wanamwambia unajishuhudia mwenyewe, kwa hiyo hicho unachokisema sio cha Mungu, kama watu wa leo wanavyosema, kama watu wa sasa hivi wanavyozungumza. Sasa angalia sasa ule mstari wa 21, alipoona hawaelewi, Aliwashuhudia kitu cha ajabu sana. Tuko sawa? Ule mstari wa 14 unasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni ya kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Ule mstari wa 17 unasema tena, katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Sasa angalia ule mstari wa 21 unasema hivi, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako ninyi hamuwezi kujua, hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamuwezi kuja? Angalia hawa ndugu walikuwa wanaongea kitu cha ajabu sana. Walikuwa wanaongea kitu cha ajabu sana. Yesu alikuwa anapambana na watu waliokwisha kuamini Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo amewaletea mhubiri mwingine atakayewasaidia kuzimiliki baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo akalifunua neno la Ibrahimu kwa mfumo wa msingi mwingine mpya, katika usemi mwingine, wakashindwa kuamini. Ngoja nihame hapa kidogo afu nitakurudia. Ngoja turudi hapa, utaelewa kile ambacho nilikiona hapa na kuonyesha kile nilichokuwa nafunuliwa, maana nililetwa hapa nikaanza kufundishwa hapa. Angalia kilichomfanya Mungu atafute nchi ya Israeli, yani nchi ya Kanaani, akamweka Ibrahimu awe baba wa hiyo nchi na akamtengenezea uzao wa kimwili wanaoitwa Waisraeli, yani Wayahudi. Wakapelekwa kwenye nchi ya Misri wakae kule. Tuko sawa sawa? Nyakati zilipofika, Mungu akawafuata kule Misri ili awaingize kwenye nchi ya asali na maziwa. Tuko pamoja? Ndiyo maana angalia alivyowaambia. Aliwaambia hivi wakati anawatoa, aliwaambia hivi, mtakaa katika nyumba ambazo hamkuzijenga, mtakula zabibu ambazo hamkuzilima. Tuko pamoja? Sangali. Lengo lake alikuwa anataka awastareheshe, awape raha iliyoko kule ndani na mazumuni ya kuiandaa ile nchi. Mazumuni ya kuiandaa ile nchi ni kuwastarehesha kila Chwao. Ndiyo maana anasema mtakuwa baraka juu ya mataifa, na ndivyo Ibrahimu alivyoahidiwa kwamba uzao wako utakuwa baraka kwa mataifa. Sasa angalia leo ule uzao unaosemwa watu wanautazama umekuwa laana na matukio ya kutisha juu ya mataifa. Nasema hivi, kuna kitu nataka kukuonyesha ambacho wenzetu waliferi wakapewa nini, na kanisa la sasa hivi likiferi kukijua hiki kitu, nini kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, angalia, ngoja nikuonyesha. Waibrania sura ya 4 inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Kwa hiyo kuna raha ipo, imewekwa, imeandaliwa ili watu waje waingie hiyo raha. Ipo hiyo ahadi ya kuingia rahani. Ule mstari wa pili unasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Anaposema kama hao, maana yake wenzetu Waisraeli na wenyewe walihubiriwa habari hizo hizo, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa hiyo kama halikuchanganyika na imani ndani yao, wakanyimwa kuingia kwenye hiyo raha. Nasema hivi, imani ilianza enzi za Ibrahimu, enzi za Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu akamtaka Ibrahimu kwamba kila uzao utakaozaliwa kutoka kwa Ibrahimu utaishi kwa imani, na wataingia kwenye nchi zozote zile wanazomilikishwa kwa imani. Tuko pamoja? Kwa hiyo na Mungu atawafurahisha kupitia imani yao walionayo na huyo Mungu. Watapewa kile wanachokitaka wanapoenda kumwabudu huyo Mungu waliye na imani naye. Tuko sawa sawa? Okay. Sasa hawa ndugu walipotumiwa neno ili wakaingizwa kwenye hiyo raha, hawakuamini lile neno, hawakuamini. Biblia inasema hivi, Mungu akawanyima ile raha, kwa sababu kinachowachanganya watu ni utofauti wa Sabato na utofauti wa raha ya Sabato. Nasema hivi, unisikie. Nasema hivi, kinachowachanganya watu wengi sana ni utofauti wa neno Sabato na raha ya Sabato. Kwa hiyo Wayahudi waliposhindwa kuamini lile neno, Biblia inasema kwa sababu lile neno halikuchanganyikana na imani ndani yao.
Liliposhindwa kuchanganyikana na imani ndani yao. Angalia kinachosema ule mstari wa 3b unasema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Haleluya. Sasa angalia ule mstari wa 8 unasema hivi, maana kama Yoshua angaliwapa raha asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Inaposemwa raha, maana yake ni Yesu kuja kuwachukua hapa duniani kuwapeleka. Sasa kabla hajaja kuwachukua hapa duniani, anataka kulionjesha kanisa raha ya Sabato, sio Sabato na siku yake. Walichonyimwa Waisraeli, walinyimwa raha ndani ya sio Sabato, wakapewa siku ya kutunza hiyo Sabato. Maana yake wakapewa nafasi ya kutunza siku ya uumbaji ambayo Mungu alipomaliza kuumba akapumzika. Kwa hiyo wakapewa kupumzika ndani ya siku moja, lakini siku ya 8 iliyofuata, unaweza ukaelewa, ilikuwa ni mikiki mikiki ya shida na vita na vifo. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, kilichomfanya Mungu awatoe wana wa Israeli Misri, Waisraeli walikikosa, wakatamani kurudi Misri tena, wakatamani kurudi kwenye nchi ambayo wao waliteswa. Kwa hiyo wakakoswa raha waliokuwa wanaambiwa. Kumbe wao walipewa siku ya ukamilifu wa kuumba, wakanyimwa raha iliyokuwa ndani ya hiyo siku ya ukamilifu wa kuumba. Cheki kilichowakosesha. Kilichowakosesha ni imani imelikataa neno lililotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ngoja turudi Yohana, ngoja nikuhamisha hapa kidogo, ngoja nirudi Yohana kwanza. Ngoja turudi Yohana. Yohana sura ya 3 na sura ya 8. Sijui kama umenielewa kwenye hiki kipengele. Nitarudi hapa. Nitarudi hapa. Rabashakarabuski mandarabu rikasi. Sasa angalia sura ya 3 ule mstari wa 19. Yohana inasema hivi, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari wa 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Biblia inaposema matendo yake yasije yakakemewa, maana yake alishayaacha matendo maovu akaenda kwenye nuru aliposikia. Akiwa anaendelea kwenye nuru akaanza kutenda maovu, likaachiliwa neno linaloambatana na imani yake aliyoamini mwanzoni. Narudia hivi, wakati Waisraeli wameshindwa kukaa kwenye imani, walipewa sheria, si ndio? Okay. Walipopewa sheria, wakapewa kutumikia sheria kuliko kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliponyimwa nafasi ya kumtumikia Mungu, Wakanyimwa na faida ya kumtumikia Mungu. Watu wataniuliza, acha zako wewe Malendeja, ngoja nikuonyeshe hapa, ngoja nikuonyeshe hapa, ngoja nikuonyeshe hapa ili uweze kuelewa ninachokisema. Angalia, Malaki ni kitabu cha hitimisho la matukio la watu wa Mungu, ya watu wa Mungu walioitwa na Mungu hapo kale. Ni kitabu cha hitimisho. Ndio maana hakuna kitabu kingine kinachoanza kutoka kwenye Malaki. Unaona ni mfumo wa utaratibu mpya, manake Agano Jipya. Sawa sawa. Kwa hiyo Malaki ni hitimisho la matukio ya watu wa Mungu waliotembea naye hapo kwanza. Sasa angalia sura ya 3 Malaki mstari wa 13 unasema hivi: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mstari wa 14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kuenenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Unaona hatua waliofikia. Walifika mahali hawakuiona faida. Kumbe faida yake walinyimwa siku ile ile neno liliposhindwa kuingia ndani mwao, wakanyimwa faida ya huyo Mungu, wakanyimwa na raha ya huyo Mungu. Ndiyo maana angalia Waebrania inavyosema, nimeapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Kwa hiyo sasa walinyimwa raha ya hilo eneo, wakapewa sabato ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, angalia kama ule mstari wa 9 unasema, Waebrania 4, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Sasa angalia hapa, wanazungumzwa watu wawili, Mungu muumbaji na Yesu Mwokozi. Kwa hiyo Mungu alipomaliza siku ya saba akastarehe. Hapa anazungumza Paulo, halafu anamzungumzia na Yesu. Yesu alipomaliza kazi yake ya kuwatoa watu zambini katika msalaba, naye akaenda akastarehe. Alipostarehe akawaahidi watu wote kwamba imesalia hiyo raha ya Sabato. Kwa hiyo kuna Sabato, ndani yake kuna raha ambayo Waisraeli walipewa hiyo Sabato, lakini walipopewa wakanyimwa raha iliyo ndani ya hiyo Sabato. Wakapewa siku ya tukio la ukamilifu wa uumbaji wa hiyo Sabato. Wakaambiwa Mungu alipumzika siku ya saba. Sasa cheki, ili uende na mimi upate kunielewa, angalia walipomaliza kupumzika siku ya saba, siku ya nane wakajikuta wanapigana kila siku. Kwa hiyo Malaki walipofika mahali wakasema tumechoka kumtumikia Mungu, maana hakuna faida. Hawakujua lile neno lililotumwa kwao wakiwa jangwani wanahubiriwa kila siku, halikuingia kwenye imani ndani yao ili lichangamane na hiyo imani, halafu liithibitishe imani, waingie kwenye raha kupitia imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yohana sura ya 3 inasema hivi, kila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa angalia, nikaambiwa hawa uliowaona ni watu wangu, ni watu wangu. Tuko pamoja? Nasema hivi, akaniambia hawa unaowaona ni watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wajanielewa. Kabla sijaenda hapo, kwa sababu najaribu kukupeleka kwenye maandiko ili uweze kuelewa kinachozungumzwa, halafu uone kanisa lilivyo na hali yake, lilivyo na hali yake. Kwa hiyo watu wanatembea wakiwa wamekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Maana hawaliamini tena neno linalokuja juu ya nchi kwa wakati huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama kuokoka wameshaokoka, lakini wanachokifata kanisani na neno linalohubiriwa hawaoni matokeo yake. Kwa hiyo wamefikia kwenye level ya Malaki sura ya 3 mstari wa 13. Kumtumikia Mungu hakunako faida, tunapata hasara tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Warumi sura ya 11. Warumi sura ya 11 unasema hivi, ule mstari wa 13 unasema, lakini nasema nanyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo ndani yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuwaokoa baadhi yao. Halafu ule mstari wa 6 unasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Au hapo neema ingekuwa neema, imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione, na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo. Na Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego na kitu cha kukwaza na malimbu na malipo kwao, macho yao yatiwe giza ili wasione. Ukawainamisha mgongo wao siku zote. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu wafikirie mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kwa kosa lao limekuwa utajiri kwa ulimwengu, na upungufu wao umekuwa utajiri kwa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Angalia mstari wa 23 unasema hivi, na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu apenda aweza kuwapandikiza tena. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe?
Hapa alikuwa anazungumza wakina nani? Alikuwa anazungumza ndugu zake Waisraeli. Ule mstari wa 28 unasema, basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomuasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Hapa anazungumza habari za Wayahudi. Sasa angalia, anawazungumzia ni watu waliotangulia kufunuliwa imani, wakafeli kuishika ile imani. Yesu anapambana nao, wanamwambia sisi hatuwezi kukuamini. Kwa nini? Maana wewe umetoka kwa Beelzebuli na pepo unazotoa unatoa kwa Beelzebuli. Kwa hiyo Yesu akamwambia hivi, mtakufa na dhambi zenu msiponiamini. Sasa unisikilize. Yohana sura ya 3, nilipokuwa nafunuliwa hapa nikaambiwa hivi, hao uliowaona wameketishwa ni watumishi ambao neno la Mungu linapofunuliwa kwa vinywa vya watumishi wengine wanakuwa hawaliamini na wanashindwa kuamini kuwa huyo ndiye Kristo. Yaani hilo neno ndiye Kristo. Wanashindwa kuamini. Wanaposhindwa kuamini, akaniambia kwenye ile Mathayo sura ya 3, kila asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Hilo neno linasimama. Najua itakupa shida sana kwenye hilo eneo. Utasema hamna, hapa ilizungumza wale watu ambao hawajaokoka. Nisikie vizuri. Watu ambao hawajaokoka hawakemewi matendo yao, bali wanahubiriwa kutubu matendo yao. Kasome maandiko vizuri na Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa sababu Biblia inasema hivi, nuru imekuja ulimwenguni, lakini wakapenda giza, ili wasije wakaja kwenye nuru, matendo yao yakawa dhahiri, wakakemewa. Kwa hiyo akaniambia Biblia, angalia, wanaposhindwa kuliamini lile neno, cheki wanapobaki, hawaioni raha ya watu kuabudu. Watu kwa nyakati hizi hawaoni tena raha ndani ya wokovu, hawaioni hiyo raha ambayo Yesu amesema mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kwa nyakati hizi kanisa halioni raha. Kwa nini? Maana wametembea na hukumu kwa kukosa kuliamini neno linalokuja juu ya nchi na juu ya ulimwengu, wakijihesabia haki na kusema Mungu atatupigania tu kwa sababu kwa madam tunaenda kanisani. Sasa nisikie, Biblia inaonyesha hivi, mtaenda kanisani lakini hamtaiona raha. Wayahudi walienda kanisani lakini raha ya ndani ya hilo kanisa hawakuipata. Walipofika Malaki wakasema ni ngumu sana kumtumikia Mungu na maana hakuna faida. Ndiyo maana hakuna watu wanaotamani wokovu kwa sababu hawaioni raha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho ambacho Yesu amelificha kanisa kwa nyakati hizi, kwamba hawaioni raha ya kumtafuta Yesu. Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta raha ya Sabato ambayo Wayahudi walikosa kuijua. Ndiyo maana yeye anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Wakati wale Wayahudi Walipokuwa wakiponywa siku ya Sabato, Yesu akasema hivi, wanaokuja kwa Bwana lazima wapumzishwe mizigo yao. Maana yake waliokuwa na mateso lazima wapumzishwe, waliokuwa na ugonjwa lazima wapumzishwe na ugonjwa, waliokuwa wanateseka na ndoa lazima wapumzishwe kwenye hizo ndoa, waliokuwa wanateseka uchumi lazima uchumi wao ufufuliwe. Kwa nini? Maana Bwana wa Sabato ameingia kazini. Kwa hiyo kama ameingia kazini, wote wanaoingia ndani ya ile Sabato wanaenda wanastarehe. Ndivyo Bwana anavyosema, nami nitawastarehesha. Anakuambia hivi, aliyepata nafasi ya kustarehe katika uzao wa Wayahudi ni mmoja tu katika Agano la Kale, naye anaitwa Sulemani. Biblia inasema Mungu akamstarehesha Sulemani katikati ya adui zake ili asiuziwe, naye akawa mkuu kuliko wafalme waliokuweko na waliomtangulia. Biblia inasema hivi, akafanikiwa njia zake zote mpaka siku ile uasi ulipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta ndani ya Waisraeli wakati wanatoka Misri, ili awastareheshe namna hiyo, wasiuziwe na adui zao, ili wapate kula na kunywa. Hiki ndicho Biblia ya nyakati hizi inafunua. Ufalme wa Mungu ni kula na kunywa, lakini si kula na kunywa peke yake, bali na nguvu pia. Kwa hiyo ukiwa ndani ya huo ufalme, unakuwa na nguvu za Roho, unakuwa na utele wa Bwana na uwezo wa Bwana na uzima unakaa. Kwa hiyo namna hii, maana yake watu wako chini ya hukumu. Ndiyo niliowaona wameketishwa, wamefungwa. Bwana akaniambia, pasua hicho kioo wafungue. Na mimi nakwambia hivi, neno hili lazima liingie ndani mwako, liifufue imani yako upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu lile neno lilipoacha kuchanganyikana na imani ndani yao, akaapa hawataingia rahani mwangu. Sasa angalia, kanisa la nyakati hizi limepewa muda wa kuabudu, lakini sio raha ndani ya hayo maabudu. Wanaopata raha ndani ya hayo maabudu ni wachache sana kuliko Mungu anaowataka kwa wingi wao. Sio kwamba hawapo, wapo wanaopata raha ya wokovu ndani ya huo wokovu wa Kristo, wapo, sio kwamba hawapo, lakini ni wachache mno kuliko namba anayoitaka Yesu. Wakati Yesu anaposema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, watu hawajaelewa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Angalia ule mstari wa 28 unasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa angalia waliohubiriwa hili neno hapo nyuma wakaenda kwa Yesu. Cheki, wengine wamekata tamaa, wengine hawawezi kwenda. Kwa nini? Hakuna raha tena wanaoipata huko ndani, bali wanapata shida, magonjwa, umaskini na uhitaji, na watu wengine kuharibikiwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu neno limetumwa likaachiliwa, watu wakaacha kuliamini. Waliposhindwa kuliamini, Yohana 3 ule mstari wa 17 Ukatimia. Kila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ndivyo Wayahudi walivyokuwa wanaambiwa na Yesu. Akawaambia Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ninyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamwambia hivi, sisi hatuhitaji kuwa mtumwa wa mtu yoyote, wala hatuhitaji kutuweka huru. Na wewe wasemaje kwamba mtu tukikaa katika neno lako tutakuwa huru kweli kweli? Sikia basi wewe Yesu, sisi ni wana wa Ibrahimu, lakini Isaia wanasema ni wana wa Ibrahimu, laana na magonjwa yamewakalia. Wanasema wanalo hekalu, lakini shida na mateso yako kwao. Yesu akawaambia, nimekuja duniani ili niwaweke huru. Biblia inasema hawakumwamini kabisa. Waliomwamini akaondoka kwao, neema akaileta kwa mataifa. Biblia inasema hivi, akawapa neema uwezo wale waliomwamini, akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ili awaje, ili ndani ya wana wa Mungu awape raha nafsini mwao wakimwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema wafungue hao watu. Ndipo nikaanza kuonekana kuomba kuwafungua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho na sisi tumenyimwa. Tumenyimwa raha anayosema kwenye Mathayo sura ya 20, sura ya 11 mstari wa 29. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Iko wapi hiyo raha? Kwa kanisa ni ipi? Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama raha imetoweka, angalia, watu wamerudi kujipambania shida zao, wakajikuta wanaiharibu nchi. Sasa utaelewa nilichokwambia hivi, kila tunapomwendea Mungu tunaongeza uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Hujaelewa ninachokisema. Hujaelewa ninachokisema. Angalia Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 inasema hivi, mstari wa 7. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo iliko maana yake imebeba giza. Turudi kwenye Yohana sura ya 10, sura ya 3 ule mstari wa 19. Alafu inaendelea inasema, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa angalia, moja, mioyo yao iko mbali, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wanaenda kwenye ibada kuabudu. Halafu la tatu, wakiwa kwenye ile ibada wanakuwa wanafundishana mafundisho ya kibinadamu. Sasa angalia, siku ile nikakwambia hivi, Mungu anapolituma lile neno linakuja ndani yako kwenye ile imani uliyoamini. Likishafika kule ndani, kitu cha kwanza lazima lichanganyikane na imani ulionayo. Nasema hivi, Likishachanganyikana na imani ulionayo, linaenda moja kwa moja kuyapeleleza mawazo ya moyo wako yalivyo, ili liyapinge, ili kusudi la Mungu lije ndani ya moyo wako. Likishakuja lile kusudi, utakuwa ibadani unajua Mungu anachotaka ili ukiombe. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe hapa kitu kimoja. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa ili upate kuelewa. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Ule mstari wa kwanza unasema hivi: huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta na kuuzunguka Yerusalemu. 2. Ila watu walikuwa wakichinja zabihu katika mahali pa juu, kwa sababu hapakuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akapanda, naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa zabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mstari wa 4, mfalme akaenda Gibeon ili atoe zabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ile, na huko Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sasa nisikie, huyu ndugu alienda kuabudu. Tuko pamoja? Sulemani alipoenda kuabudu, cheki kilichokuweko ndani ya wazo lake ndicho kilichokuweko ndani ya wazo la Mungu. Nasema hivi, akiwa kwenye ibada anaabudu, mbingu zikajifunua kwake, kama sisi tunavyoimba na kuomba, mbingu zijifunue kwangu. Okay. Zilipojifunua, Mungu akamsemesha Sulemani, akamwambia, omba lolote nikupe. Cheki alichoomba. Akaomba hivi, angalia alivyoomba. Akaomba hivi, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi katika kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, na kupambanua mema Na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Sasa unisikie, angalia mstari wa 10, nasema hivi: neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha. Sikia, maisha alikuwa anayataka, ila ndani yake hayakukaa, akiwa ibadani saa ile ile. Ndivyo alivyoambiwa, hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako. Maana yake alikuwa anauhitaji, wala hukutaka roho za adui zako, na wenyewe alikuwa anahitaji maadui zake wapigwe, bali kama ulivyosema, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Ule mstari wa 12, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe. Mungu anatafuta kanisa wakati huu lililo na ufahamu. Nyakati hizi za mwisho ni nyakati za maarifa kuongezeka, hekima ya watu wa dunia imeongezeka, uharibifu kutoka kuzimu, maarifa ya kuzimu yameongezeka. Kwa hiyo shetani analiteka kanisa kwa maarifa yake na mafumbo yake, na kanisa linajikuta limeingia kwenye hayo mafumbo bila kujua. Watumishi wengi wanajiuza nafsi zao katika hayo maarifa ya giza. Kwa hiyo Mungu anawatafuta wale wanaendao kila siku kumtafuta, kumwabudu, ili waombe kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu, ila hawakioni. Kwa nini? Kwa sababu wamejitiisha chini yake na kujiondoa. Walipojiondoa, hata lilipoachiliwa neno ili lije kwenye imani walionayo na Kristo, wakalikataa, wakashindwa kuliamini, wakajikuta wakahesabiwa hivi hawakumwamini Kristo aliye neno ndani ya huyo aliyetumwa. Kwa hiyo waliposhindwa kumwamini, wakaondolewa kwenye raha waliopewa na kuahidiwa katika Kristo, wakaondolewa kwenye utajiri na mafanikio waliopewa na Yesu Kristo, wakaondolewa kwenye ahadi ambazo Yesu amewaahidi, wakajikuta wanaabudu, lakini maadui ndio wanazidi kuwainukia. Wakajikuta wanaenda kanisani, lakini uchumi wao ndivyo unazidi kudorora. Wakajikuta wanamtolea Bwana sadaka, lakini maisha yao na uzao wao unazidi kuharibika katika nchi. Ndivyo Wayahudi kilichowatokea, wakajikuta wanaenda, lakini maisha yao ya kawaida, kila siku maadui zao wanainuka, wakakosa raha ya kumtaka Mungu wa Ibrahimu kama walivyokuwa amewaahidi toka Misri. Wakajikuta wanasema kumtumikia Bwana no, hakuna faida. Ndivyo kizazi hiki kinachotema. Kwa nini? Kwa sababu hawaioni raha Yesu aliyoisema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwamba kumbe lile neno hili linaloachiliwa usipoliamini, ile hukumu iliyotajwa kwenye Yohana 3 mstari wa 17 inakaa. Halafu watu wanasema hili neno linawahusu wasija ambao hawajaokoka. Bwana ameniambia hii hukumu inawahusu watu wake wasipoamini kile ambacho Bwana anakitamka kwa kinywa cha manabii anawaachilia ulimwenguni. Kwa hiyo anaposhindwa kukaa ndani yao, ile raha ndani ya wokovu anaiondoa, na ile akili na hekima anaziondoa, halafu maarifa ya ulimwengu yanajikuta yanaingia. Ndivyo alivyosema katika kitabu cha Isaya, akawaambia, akakirudia Mathayo 15, akasema watu hawa wananiabudu wakiwa mbali. Kwa hiyo kadiri walivyokuwa wakienda mbele zake, wanaongeza uovu uliokuja kuharibu taifa. Kwa hiyo sahihi Bwana anasema rudini kwake, naye atawastarehesha kwa nyakati hizi chache zilizobaki kabla hatujaenda kuila karamu yake. Mungu awabariki sana. Nitakurudia tena. Amen.